Wiki iliyopita kuna matukio Wakenya waliyafanya. Haya matukio tafsiri yake ya moja kwa moja ni kwamba asilimia kubwa ya vijana wa Kenya wana ugonjwa wa akili, na huu ugonjwa wa akili umesababishwa na ile lifestyle waliolelewa nayo. Kabla sijasema walichokifanya Wakenya wiki hiyo iliyopita, naomba usikilize kidogo kwanza reaction ya Wakenya kwa yale walioyafanya kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba wasikilize kwanza reaction yao.
Za Suluhu Hassan amewekwa kwa jeneza just because kuna yule Mtanzania, that lady alitekwa nyara. It is messy hapa nje. Sasa hivi any president akicheza na Kenya anawekwa kwa jeneza, anaambiwa wewe unafaa ukuwe umekufa by now. Kenya kwenye tumefika, tushikilie hiyo pace hiyo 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 hiyo. Juu sasa hii mtu anacheza na Kenya, kama wewe ni president unaweka kwa jeneza immediately. Immediately ushawekwa kwa jeneza. Na Wakenya tena mumefanya heist ingine ya
Kenya ni Mungu tu tunaogopa. If we can email the king of Netherlands not to land in Kenya, what is the president of Tanzania? You leave Maria Sarungi again. Usijaribu kumguza because you knew she's a critic of your regime, you knew. Sasa ona, unabarizi kwenye jeneza.
Oh, this is serious, very serious, huh? Wakenya hapa naye munapita. Wachaneni na huyu mama. Wachaneni na huyu Mama Suluhu. Huyu mama anafanya kazi kwa bidii. Hamwezi linganisha huyu mama na hao mapresident wengine, including president wenyu William Samoei Ruto. Hapa naye munapita, munakanyaga red line. Huyu mama watu wa Tanzania wanampenda. Na hamjawahi sikia Watanzania wakilalamika. Hamjawahi sikia Watanzania wakienda mgomo. Tunajua mnajua kuchora kila kitu, mnaweza chora mpaka mababa zenyu, mpaka mamama zenyu, mpaka mandugu zenyu. Lakini kwa huyu Suluhu, president wa muungano wa Tanzania, huyu mama anachapa kazi kwa bidii. Kila kitu in Tanzania zimelainishwa. Mpaka president wenyu Dr. William Samoei Ruto alienda Tanzania akakubali na akasema na mdomo wake Tanzania iko juu sahi kupita Kenya kwa kila kitu in terms of service delivery. Wachaneneni na huyu. Kwa yule mwingine anaitwa sijui Museveni, hapo ni sawa, lakini huyu president of Tanzania Dr. Suluhu, jameni, hapa naye mumepita. This is we need to tell you, and lazima tuwakanye. Mtu amechora hii, you need to think twice. Si ati kila kitu inafaa kuchorwa, si ati kila president unafaa kuchora. Chora Museveni, chora huo wa Nigeria, chora everything. Lakini kwa huyu mama na yule wa Ivory ya Burkina Faso, wachaneni na hao watu. Hamjawahi sikia Watanzania wakilalamika. You've never seen any Tanzanian going to the road wakidemonstrate. Acheni kutuaibisha bana. Kwani mnataka kutuambia nyinyi wa Kenya ndio mnajua kuchora? Hapana. Hapana. We need to come out and tell you what you have done is wrong. Huyu mama ni mama mchapakazi, mama mchapakazi. And kila mtu hapa East Africa anamtambua. Acheni, hii ni ujinga sasa. Hii ni ujinga. Hii ni ujinga. Huu mtu anachora hii, fikiria vitu zingine sasa za kuchora. Unaenda overboard. And tutakutafuta sasa.
My people, Suluhu, mbio za ukingoni zinaishia sakafuni. Kenyans are now fighting three revolutions, which is Kenya, Uganda, and Tanzania. Same as we have Martha Karua, who is appearing in different courts in different countries to fight democracy and respect to the people. So, leave Kenyans alone. Kenyans are trying to fight their war. Na nyinyi mnaingililia, wachaneni na Wakenya. Please.
Hii tabia ya kuedit viongozi wa nchi katika image za kwa disrespect viongozi, kwanza kabisa Wakenya walianza kwa viongozi wao na wamemsakama sana Ruto. Unajua, ukitaka kujua tabia ya Wakenya moja kwa moja angalia tabia za Wamarekani, kwa sababu kumbuka, Kenya ni taifa lililolelewa kwenye democracy kama wanavyodai wenyewe, uhuru. Ndugu zanguni, cha kwanza kabla sijaenda mbele, kumbuka uhuru ni tabia ya shetani. Tangia mwanadamu wa kwanza hakupewa uhuru.
The first human being ever built by God was not given freedom. Wasn't given freedom. Hakunaga freedom. So shikilia hapo hapo kwanza. Kwa hiyo freedom belong to Satan. Tuendelee. Sasa kumbuka Waswahili wana msemo wao, wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo hii disrespect ambayo Wakenya wamemwonyesha Samia kwanza imeanzia kwao. Wameshawachafua viongozi wao katika level ambayo katika mpaka level ya mwisho, kwa sababu wao haya majina yote Kasongo sijui nani yote wanamuita Ruto, matusi yote unayojua wewe wameshamuita Ruto, kumuedit kama malaya, kumuedit yuko na PDD, kumuedit malaya anayetembea baharini, yani wameshamuedit Ruto matusi yote unayojua wewe duniani. Sasa wametoka nje ndo wakaja kwa, walianza kwanza kwa Museveni, wamemuedit Museveni, wamemweka kwenye jeneza, ndo wakaja kwa Mama Samia. Hasira yao eti kuna mkosoaji wa serikali, basically mimi simjui, kwa sababu mtu ambaye anakosoa serikali pasipokuwa na mashiko mimi sielewagi. Vita yetu sio viongozi wa nchi, vita yetu ni ule mfumo wanaotumia katika kutuongoza sisi. Kwa hiyo mimi wanaomsema vibaya Samia au rais yote, mimi huwa sielewagi. We need to fight against the system which they are using, not they fight with the... Kwa sababu hata ukimtoa Samia au ukimtoa huyo Ruto wenu, still akija mwingine atatumia system ile ile. So we need to change the system and not the people. Okay, sasa kwa hizi tabia mbaya za Wakenya zimeanzia kwao. Hasira yao ilikuwa ni huyo mkosoaji wa Mama Samia aliyekimbilia kwao, na Mama Samia akatuma FBI wake, CIA wake, wakaenda wakamabduct sijui. Kwa hiyo Wakenya ndo wakam disrespect Mama Samia kwa kumedit na kumweka kwenye jeneza kwamba Mama Samia ameshakufa, ni wa kuzikwa tu. Hizi nataka nikupe brief, Wakenya ni watu aina gani? Unajua Wakenya wakiongea, anayeweza kuwaelewa au anayewafeel ni mtu wa Kilimanjaro au mtu wa Arusha. Unajua Kenya ni Nairobi. Hapa kwetu Tanzania, Tanzania ni Dar es Salaam. Bado Dodoma haijawa na power ya ku control ya kuinfluence raia wa Tanzania. Bado watu wenye control au wenye influence kubwa ya wa Tanzania ni Dar es Salaam. Ndio maana Mbowe alivyotaka kuanzisha maandamano alikuja Dar es Salaam, kwa sababu still Dar es Salaam is power. Kwa Kenya ni Nairobi. Unamkumbuka yule jamaa aliyesema kwamba Tanzania haina rapa OG? Aliyemjibu alikuwa ni mwanamuziki wa Arusha, ndo alitaka naye battle, anaitwa nani? Nimemsahau jina yule msanii wa Arusha. Kwa nini msanii wa Arusha? Kwa sababu he can feel the disrespect ambayo taifa limetendewa. Kwa nini mimi ndo na react kwa Wakenya? Iko hivi, ukitoa mpaka wa Tanzania na Kenya au mipaka ambayo wazungu walituchorea, ukiangalia Nairobi, Arusha na Kilimanjaro, tuna ile close lineage, yani tuna ule undugu wa karibu. Sisi ni watu ambao tuna culture moja. Culture yetu ni sisi tumelelewa kifalme, kingdom wise. Ukisema kingdom wise namaanisha nini? Sisi watu wa bara tunalelewa kwamba katika jambo lolote lile unalolitaka ni lazima ulipiganie, kwamba you are being prepared as a soldier of the kingdom. Unajua jamii za bara ni jamii za kifalme. Unavyosikia kabila fulani, Mmeru, Mchaga, sijui Mkisii, Mkikuyu, ule ulikuwa ni ufalme. Kwa hiyo as a man you are being prepared to fight for the kingdom. Kwa hiyo tuna zile kingdom mindset. What is kingdom mindset? Kingdom mindset ni kwamba a kingdom must expand. Kwa hiyo watu wote tuna hizo mindset, watu wa bara. Ndio maana watu wa bara we fight for everything. Kwa hiyo ni watu wa kupambana kwa jambo lolote, tofauti na watu wa pwani. Pwani ndio ule uswahili, ule ujamaa, ule upendo. Unajua pwani ndio ujamaa umeanzia, upendo, kwa sababu pwani they are weak. Kwa hiyo kwenye ile weakness yao wanakuja pamoja, ndo wanatengeneza power. Ndio maana pwani kuna ule upendo zaidi. So nirudi kwenye kesi ya Wakenya. Sasa Wakenya baada ya kukaa na Mwingereza zaidi au wazungu sana kuliko sisi, wamelelewa kwenye dunia ya nadharia kuliko ule uhalisia ambao ndo babu zetu waliotulelea nao kwamba everything you must wake up and fight for it. Nadharia ni ipi? Wakenya ni kama Wamarekani. Maanake nini? Kwamba katika kila changamoto utakayopitia katika maisha yako, kuna mtu utampa pesa atakutatulia ile changamoto. Kumbuka Kenya ilikuwa ndo OG of East Africa, walikuwa ndo the super power of East Africa. Sasa they are losing their power to other, kama vile Wamarekani ambao wameshapoteza power yao kwa Wachina. Ni kitu gani nataka kusema?
Kwamba zile enzi za utampa mtu pesa akutatulie changamoto yako wa Kenya zimeisha. Even America has come to realize that they have to work. They cannot keep printing dollar and give out to the people to work for them. Dollar is dying. Ni kitu gani nataka niwaambie Wakenya? Ukiongea na Mkenya atakwambia tuna road system nzuri, tuna majengo mazuri. Kazi ya serikali sio kukuletea maendeleo. Kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira ambayo wewe utayatumia kuleta maendeleo kwa ajili yako na kwa ajili ya serikali. If you have good road system, basically you have a good infrastructure. Kwa nini msichukue jembe mlime, mnasubiria Ruto awaletee maendeleo? Niggas, you all my niggas in Nairobi, ndo tunaweza tukasikizana. I know, I can feel your pain, nigga. Niggas, the world has changed. The world is being run by Chinese and Russian. European is gone. American is gone. You gotta wake your ass up and work. Mtakuwa mfanye kazi, ndugu zanguni. No easy life. Hakuna udalali tena. Wakenya nimeshawapa script kwamba nyie mlilelewa kwenye udalali. TZ atalima mahindi, TZ atalima chochote, atakuletea wewe, utaprocess, utauza, utakuwa na mapesa mengi mfukoni. Kwa hiyo ile mindset bado mnayo. Sasa mnakuwa na hasira na Ruto, mnakuwa na hasira na Samia, mnakuwa na hasira na Museveni. Nigga. Unajua mkiescalate Kenya ikiwaka moto, nchi ya kwanza kukimbilia kwa kiasi kikubwa ni Tanzania, wala sio Uganda. The first country to run to is Tanzania. You will flee to Tanzania. Najua sasa mnaanza kutengeneza haya yote, ndugu zangu, nyie ni ndugu zangu. Nimewapa mfano kwamba sisi landlocked tumelelewa kingdom mindset kwamba we gotta fight for everything. Sasa nyie mmekaa na wazungu muda mrefu, wazungu wamewaharibu akili kwamba wherever you need you will give somebody paper called money and he will bring to you, will do for you. Come on man, badilikeni, ni muda wa kufanya kazi. Tukio mlilolifanya mkanifurahisha ni la kumzuia mfalme wa Netherland kuja kwenu. Hapo nawapa big up. A lot of emails were flooded to the king of Netherlands. Hawa jamaa bana walimwandikia mfalme wa Uholanzi aliyekuwa anataka kuja kuzuru Kenya email kama 100 na ilikuwa ndo story kubwa Ulaya wiki iliyopita. Hapo ametufundisha kitu. Unajua ni hivi, wazungu hatuwahitaji nyinyi. We don't need you European, we don't need you no more. We stayed with you for 150 years plus. The only thing you left in Africa is conflict and democracy. And democracy is a means to inject somebody who will fight for your interest. We don't need you, European. The safety for European is in Russia. Russia is the one who should feed European need. It's not Africa. Unajua kuna kitu kimoja, Waafrika tungejitambua kama alivyosema Jackson Hinkle kwamba we need to build nuclear weapon before we build economy. Yaani sasa wewe ni tajiri lakini hauna security kwamba muda wowote mtu anaweza akaja akauchukua utajiri wako. Ni kitu gani nataka kusema? Huu muda wa kutengeneza urafiki na ma-European ni wa kukomesha. Wakenya hapo wametufundisha jambo. We don't need European no more. Urafiki wa ma-European na Afrika ni mwisho. Tumekaa na nyie miaka 150 na zaidi, hakuna maendeleo. Mmetuachia magomvi. Niwaulize wazungu, ni nani anaye finance ugomvi wa Congo kama sio nyie? Kuna multi-billion weapons flooded in Congo. Whose money is that? Pesa ya nani hiyo kama sio ya kwenu nyie? Kenya, imenifurahisha kwa swala la King of Netherlands, lakini ila kumtukana rais wetu, that's not good. Sisi ni mandugu. Huko mmevuka mipaka. Toeni hiyo bad feelings mliolelewa na wazungu, mfanye kazi. Serikali haiwezi kukuletea maendeleo. Kazi ya serikali ni kukutengenezea mazingira ya wewe kuleta maendeleo kwa ajili ya jamii nzima. Tuelimike, tusiwe wasomi.